Mama Joy, kwema?
Safi vipi?
Mbona umepoa sana?
Hamna, kawaida.
Unaenda mazoezini au ndo unatoka?
Ndo nataka kuelekea mazoezini kuanzia bichi kuja mjini Kariakoo.
Yanga mna raha sasa hivi, fanya mazoezi sana, najenga afya.
Lazima tujenge afya kwa sababu tuko vizuri baada ya misimu miwili hivi. Na si kidogo tumesahau huzuni ambazo zimetukuta kadiri ya miaka 4 mizima bila kugusa ubingwa. Kwa hiyo lazima tuwe na si kidogo tuwe na vibe kwa mashabiki. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Hongera Yanga bingwa ligi kuu ya NBC mara mbili mfululizo. Kwako ni furaha kiasi gani?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Nadra Ramadhani, mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Lushoto. Mimi ni Msambaa.
Mama Joyce,
Ukishindwa kuniita Nadra, ita Mama Joy.
tumemaliza kazi.
Tushafunga kazi hapa.
Furaha yako kuwa bingwa mara mbili mfululizo ligi kuu.
Nimejisikia vizuri kwa ujumla kama mimi mshabiki wa Yanga. Naipenda sana Yanga. Na pia natoa sana pongezi kwa Rais Hersi Saidi kwa kazi nzuri aliyoifanya kututafutia wachezaji wanaojitambua. Na pia natoa pongezi sana kwa kocha wetu Bin Nasri Bin Nabi. Na pia natoa pongezi kwa wachezaji wetu kwa sababu nao wamekuwa pamoja sana na kocha wetu. Pia nawapongeza sana pia na mashabiki wenzangu kwa kazi nzuri, mashabiki wote ambao tunashiriki uwanjani kwa ajili ya kwenda kuipa sapoti timu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo tunasema asante Mungu mpaka tulipofikia. Tushapokea kombe mara 29, inawekwa mgongoni, tunafuta 28, 8 inatoka. Kwa hiyo inabidi tuwape sana pole wenzetu, afu tuwasononekee kidogo tu. Yaani ukiwaona usiwaongeleshe sana, unafanya tu hivi.
Na nani?
Hao sasa hata kuwataja wanatia kidogo, weni haitakiwi umtaje wakiwa ukisema hivyo hata wenyewe washajua nani. Mtani wetu wa jadi.
Mnamsikitikia mtani wenu?
Mtani wetu wa jadi.
Simba mnamsikitikia?
Lazima nimsikitikie kwanza. Kwa sababu sisi sasa hivi yani Yanga tushakuwa bora zaidi ya wao. Kama wanavyodai wao ni nini timu kubwa Tanzania kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Kimataifa.
Ni sawa mimi niliishia njiani na hatimaye naye tukamwacha. Lakini mwisho wa siku ikawa kama aibu kwetu sasa Tanzania nzima. Kwa sababu kama timu moja imeishia njiani basi moja angalau isogee ili tusishushe bendera ya Tanzania. Lakini hatimaye timu zetu kubwa zinazotegemewa Tanzania ni Simba na Yanga. Na kama ni Simba na Yanga sasa hivi tumeshusha bendera ya Tanzania, lakini timu nyingine ambayo tumeiacha angalau si tumeishia njiani, hatujafanikiwa kwenda mbele. Tumeiacha angalau isogee sogee, nayo imeishia wapi? Njiani. Kwa hiyo tulifanana, lakini maneno wanaongea au vitendo wanavyofanya havijatufurahisha. Kusema timu kubwa wanadai wamekufa kiume, wamekufa kishujaa, wamekufa kishujaa wakati tumekufa, wamekufa kizembe. Bendera ya Tanzania mmeishusha, mnadai tumekufa kiume. Kiume kipi sasa?
Wamepambana sana.
Wamepambana wapi?
Bahati haikuwa yao.
Basi waendelee kufa kishujaa na si ndo tunazidi kuwaka. Yaani ndo gari la Yanga ndo linazidi kuwaka. Kwa sababu kocha anajitambua, wachezaji wanajielewa, sio enzi za kina Haruna Niyonzima wala kina Kevin Yondani. Kila mchezaji ana kocha wake. Kuna Msajigwa, kuna Priji Mumanji, kuna Walwanda Amina, kuna Wazahela. Sasa Yanga sasa hivi haina kocha, hakuna mchezaji mwenye kocha wake. Sasa hivi wote ni watoto wa Bin Nasri bin Nabi. Ni watoto wake, ndio mwalimu mwenye nidhamu. Kwanza Nabi ni kocha mwenye nidhamu zake. Lakini mimi ninachowaomba kama wachezaji wa Yanga wawe makini, wamsikilize mwalimu anachofundisha. Kwa sababu siku zote hata shuleni ukiwa msikivu unamsikiliza mwalimu anachofundisha, basi huwezi kupata shida wala huwezi kufanikiwa kwenda mbele. Lakini kama mwalimu anafundisha hivi unafanya hivi, lazima hata mwalimu baadaye ushakosa matokeo, lazima mwalimu akulaumu. Siku zote na kufundisha somo hili unashindwa kufanikiwa, sio kweli. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wachezaji wangu wa Yanga wawe makini sana mwalimu anapowafundisha mazoezi. Na pia nampongeza sana kocha wa viungo, nampongeza kocha wa magolikipa. Pia nawapongeza aina yote ya Yanga, sio wachezaji.
Sawa, umelipongeza benchi lote la ufundi, lakini pia umewapongeza viongozi wa Yanga, umewapongeza pia na wachezaji. Tutizame sasa mchezo wenu wa marudiano nusu fainali kombe la shirikisho Afrika, Marumo Gallants dhidi ya Yanga Sports Club. Mnakwenda mkiwa na magoli yenu mawili ugenini sasa. Maoni yako ni yakoje kwenye mchezo huo?
Mimi nawashauri tu, ninachotaka wachezaji wangu waingie kwa nidhamu. Wasiingie uwanjani kwa pressure. Wanatakiwa waingie yani bila pressure. Ujue Kama hivi ukiingia mchezaji na pressure basi lolote linaweza likakutokea. Lakini wakiingia tu kama kujiamini, anyway itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Wakiingia kwa moyo mmoja tutafanikiwa. Anachotakiwa mabeki wasijisahau, wasiende mbele zaidi wakamwacha mlinda mlango peke yake. Maana inaweza ikatokea ukakutana na mwingine akafungua turbo na hatimaye kwenda kuleta kakashikashi kwenye goli letu. Kwa hiyo ninachowashauri mabeki zangu, naamini na mabeki wazuri. Kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Shomari Kibwana, pia kuna Joyce Lomalisa, kuna Juma Shabani, kuna Bacca, kuna Dogo Jobu. Kwa hiyo mimi na mabeki ambao ni wazuri afu wa mabeki wazoefu, lakini mimi ninachowakumbusha wasicheze mbali sana na golikipa, wawe karibu kidogo na golikipa, sababu ndio maana zinatakiwa kuchezeshwa beki nne. Kuna beki za kina, kama Mwamnyeto akisogea Juma Shabani anaweza kushuka chini. Huku nako Jobu akienda mbele, Lomalisa anaweza akarudi nyuma au Juma Shabani kwa ajili ya kuacha wasimwache golikipa peke yake. Na pia viungo wakati sana ninachokemea. Namuomba Khalid Aucho naye acheze kwa makini sana. Ni mchezaji mzuri. Sema asicheze mpira kwa kiasila. Maana anacheza faulu ambazo kama hazina tofauti na upande wa pili. Kama Mzamiru Yassin. Acheze kama mdogo dogo nani Mudathir ya haya basi. Mudathir ya haya basi ni mchezaji mzuri afu ni kiungo mzuri sana pale kati. Anasaidia mengi. Kama utachukua mpira lakini tumalizane hapa hapa, usisogee hatua mbili. Habari ya kufukuzana mimi anacheza kwa nidhamu. Kwa hiyo mabeki zangu viungo wakati naomba wacheze kwa makini. Khalid Aucho pamoja na Mudathir ya haya basi. Pia kule mbele kuna nani moja tu ambayo anatakiwa acheze naye kwa nidhamu pia.
Nani?
Msonda. Msonda ni striker mzuri. Ni mfungaji mzuri. Sema hana utulivu akipata pasi kutulia na kuanza kupiga. Ajifunze kwa mwenzie Fiston Kalala Mayele. Mayele mpira wote au mguu wote anaweza akautumia. Anaweza akakutisha akajua anapiga, anahamisha kushoto anakufunga na kulia, au akutishe kulia afunge na kushoto. Anatakiwa muangalie mwenzie akiwa katika pale mbele. Akiwa na mpira anatumia njia gani mpaka kupata ushindi wa magoli. Lakini unamkuta ndugu yangu nani huyu nani Msonda anapata nafasi nzuri, yeye na golikipa, lakini ule mpira baada ya kupeleka kwenye nyavu anaupiga kwa pressure. Kwa hiyo kama yeye kama striker hutakiwi ukipata nafasi ya kupata goli usiwe na pressure. Ukipokea mpira kama kuna uwezo wa kuunga wewe unga tu. Kama Fiston Mayele ikija kwa ikipigwa pasi akikutana nayo yeye anaunga, au Aziz Ki, au ajifundishe kwata kwa Aziz Ki. Aziz Ki mpira ukija ukigonga ukirudi hivi anaupiga hata kibao kata. Kwa hiyo naye pia anatakiwa asicheze sana kwa pressure. Akitulia ni mchezaji mzuri sana Msonda, sio mbaya. Kwa hiyo anatakiwa asicheze mpira kwa pressure. Akicheza kwa pressure lazima, kwa hiyo anatakiwa acheze kwa nidhamu. Kama kesho inaweza ikaanzishwa double striker, Fiston Kalala Mayele na pia yeye. Lakini akiwa kama ana pressure kama vile, hemu wacheze kwa uaminifu.
Nataka kutetema.
Yeye mwenyewe ashasema Mayele ni mchezaji mwenye adabu, ni mchezaji mzoefu. Mpaka sasa hivi ndio, yani Tanzania nzima vilabu 16 ndio mchezaji bora ni Fiston Kalala Mayele. Ana goli 5, ana assist 2. Nani? Klabu gani ambayo ina mchezaji ambaye kafikia hapo? Hata wao walioenda kimataifa nitajie nani ana goli 5 amefikisha hata nani assist 2. Assist 2 nani? Kwa hiyo inatakiwa tu, ninachowashauri wachezaji wangu wote wacheze kwa nidhamu. Alafu wasicheze kwa pressure ili yani wacheze vizuri mechi ya kesho. Kama watashindwa kucheza wanavyotaka wao, wasije wakajaribu wakacheza mifumo ya wale jamaa. Wacheze mpira wetu wa Bongo, wasicheze mpira mbona Misri wanacheza hivi? Hapana, ninachowashauri tucheze mpira wetu wa Bongo tupate matokeo yatakavyotoka ndio hivyo hivyo. Tunajua si tayari tushaenda finali moja kwa moja shirikisho.
Kila la heri.
Asante.
Ni Mama Joyce, unaweza kumuita Nadra, huyu ameongea hapa maoni yake hayo kuelekea mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho Afrika hatua ya nusu fainali Marumo Gallants dhidi ya Yanga Sports Club ambao utapigwa kule Afrika Kusini. Ameongea vitu vingi sana, lakini pia ameweza kuwaasa wachezaji watulie, wacheze mpira wa bongo, wasige sijui wapi wapi, madoido yasiyo mengi sana. Mwisho wa siku wao wanaitaka fainali na ikiwezekana kombe kabisa ligi ya Jangwani. Naitwa Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trents, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa sisi ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wenye uhakika. NBC Tanzania, wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. NBC wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote la NBC iliyopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.